Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amekabidhi hundi ya shilingi milioni 229.8 kwa wanufaika wa mikopo ya 10% katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Akikabidhi hundi hiyo, amewataka wanufaika kutumia fedha hizo ndani ya malengo yao.
Kwa hiyo vijana, mjidhatiti, hizi fedha mtakazopata, vifaa mtakavyoenda kuvipata kupitia mikopo hii viwasaidie kuinua kipato chenu, muinuke hapa mlipo. Tunawategemea pia haswa upande wa vijana wa kiume, ndoa na vishawishi vikubwa sana. Tunawategemea mkawe pia baba wazuri wa familia, na vijana wa kike tunawategemea kwa baadaye mkawe mama wazuri wa familia. Kwa hiyo rai yetu kubwa, mikopo hii muitumie kwa malengo mlio ya kusudia, msibadilishe kwa sababu unapata hafla hela nyingi. Msibadilishe kabisa malengo, yatawapa tabu namna ya kurejesha. Na leo ninatambua kwamba tuko hapa tunafanya shughuli yenye kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 229,800,000. Leo ni sherehe, hapo vipi? Si tunakubaliana ni sherehe? Mikopo haina itikadi ya kisiasa, haina itikadi ya kidini, ukabila wala lolote. Mandhari ni Mwanampanda na umekidhi vigezo vinavyotakiwa, una haki ya kupata mkopo. Sasa hili wataalamu lazima muendelee kutoa elimu kwa jamii yetu, na huu taratibu mpya jamii lazima iutambue, na wala wasione ni adhabu, bali waone ni nia njema ya serikali ya kuwasaidia. Dunia inabadilika, teknolojia zinabadilika, lazima twende na mabadiliko ya kiteknolojia. Kwa hiyo wataalamu, ni jukumu lenu kuhakikisha hayo yanawafikia wananchi wetu, pamoja na kutoa elimu kwa ujumla wake kuhusiana na hii mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri kubwa. Watu wajue kwamba mikopo hii haina riba.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda Sofia Kumbuli amewahimiza wanufaika kurudisha mikopo hiyo kwa wakati ili kuruhusu makundi mengine kupata mikopo hiyo.
Na hata kama tuna madeni mengine, tuhakikishe tunarejesha kwa wakati. Umejaza mkataba hapa. Kwa hiyo unapoanza mchakato ukumbuke kurejesha, kwa sababu bado, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kundi kubwa ambalo liko nyuma linasubiri mikopo hii. Na hivyo basi leo umepata wewe, basi tuhakikishe kwamba tunarejesha kwa wakati ili tuweze kumwazimisha mwingine, ili hata wewe ambaye leo maybe umepata mkopo wa milioni 5, milioni 2, milioni, ukue sasa tukupatie hata milioni 50. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajasiriamali safi. Oye oye.
Kwa upande wao, vijana walionufaika na mikopo hiyo wameahidi kutumia mikopo hiyo ndani ya uwezo wao.
Lakini kiukweli namshukuru Mungu kutokana na kwamba aliweza kutuamsha kama vijana, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa mkoa husika. Vijana wenzangu, nipende kuwashauri kwamba unaposikia taarifa yoyote ya kimaendeleo inayohusishwa na serikali, inayohusishwa na kampuni, inayohusishwa na jambo lolote, msisite kuweza kuthubutu, kwa sababu uthubutu wenu ndio utakaowatoa katika dimbwi la kulalamika. Mimi ni mmoja kati ya vijana ambao tumethubutu, tukaanzisha kikundi, lakini miongoni mwa vikundi vingi na sisi tumechaguliwa, hatukutarajia, lakini chanzo cha yote ni uthubutu. Kwa hiyo kama vijana tuachane na propaganda ambazo zinasikika kwa mtaani kwamba hizi fedha ni za watu fulani wanaojuana, hizi fedha ni vikundi fulani vinavyojulikana, lakini huo mimi niseme ni uongo. Na nipende kumshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu amesimamia kwa haki. Sisi kama vijana hatujatoa rushwa yoyote, hatujatoa fedha yoyote, hatuna ndugu wanaohusika na mikopo, lakini leo tumekuwa ni miongoni mwa vijana ambao tumechaguliwa kuweza kupokea hii fedha. Kwa hiyo vijana, amka, anza saizi, anza mchakato, bado hizi fedha zipo, zinaendelea kutolewa.
Anza mchakato, jiorganize vijana, leteni taarifa zenu huku. Mimi naamini kwamba kwa kuthubutu wenu mtaweza kupata kama sisi wengine tulivyopata. Asanteni sana.